Ya kwanza ya timu hii. AS Port tayari wameshapiga kona, counter attack kwenda sasa wa Kenya kitafuta mbinu za kuweza kutafuta bao la kuongoza hapa.
Là, break, encore, encore.
Haya, pasi na mimino hatari katika lango la goalkeeper amewahi na kudaka Nasradin Abdi Aptidon.
Fais l'effort, break. Break, break encore, break ici. Break.
Frank akitoa pasi kule nyuma, anarudisha, onyesha alivyokuwa kileta hatari kwenye eneo hili la timu ya AS Port. Pasi haya, wanakwenda tena, wanajaribu Eric, lakini mpira ukawa umetoka nje, kwenda kupiga
Allez, jouez.
Samuel Onyango shapiga, unarudishwa na defense, lakini mchezaji pale alipojaribu kupiga Dickson Ambundo, mpira ukawa umetoka nje, itakuwa goal kick. Samuel Onyango haya tayari anapewa amri ya kupiga, piga vizuri, lakini mpira unaokolewa na defense ya Sports mpaka nje na ni wa kurushwa.
Coulissez, coulissez, Hamad. Là encore, Mohamed, allez.
Haya, pambano inaendelea, cheza pale, bado nao vijana wa Gor Mahia, mchezo katikati ya uwanja pale. Elvis
Mohamed, Gabi, Gabi, Gabi.
Samuel Onyango kama ilivyo kawaida yake, naona anampa nafasi kama hizi na mimina kule, hatari hatari katika lango la goalkeeper amewahi na kudaka. Wakati huo wakasema kwamba itabidi waweke mpira chini kupigwa kuelekeza langoni mwa Gor Mahia.
Hey, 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 hey.
Hey. Kwa kweli hawampi nafasi
Ok.
Eliud. Hayo na King wanakwenda sasa hata, lakini umeokolewa haraka haraka na vijana wachezaji hawa wa Port. Okay.
Mohamed, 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 Mohamed. Voilà.
Borek Salum Mohamed nakwenda Mohamed bado na mpira. Mohamed Ahmed kanyang'anywa, wanashindwa kuweza kumalizia malizia wanapofika pale mbele ya lango hawa wachezaji wa Gor Mahia. Sasa advantage inapatikana. Haya, Mohamed Ahmed chenga la kwanza hatari katika lango, anaendelea shuti kale, lakini defense pale iko imejiimarisha vema na kurudisha hatari. Mpira ambao unapigwa sasa hivi na Musa,
Voilà, merci.
anaonana na mwenzake pale.
Pedro, essaie d'appeler quelqu'un d'autre. Ils sont deux sur lui.
Okay. Bado nao wanaonana tu, alafu pasi inapigwa kule mbele kwa goalkeeper na udaka bila wasiwasi. Nasardini Abdi. Nasardini Abdi ni wa timu hii ya AS Port. Kocha wao hajakaa Oktai Hassan. Kucheza mchezo wa kujihami na kufanya mashambulizi ya kushtukiza hapa na pale. Wakati Gor Mahia
Ici, le 4 est à toi.
wamefika mara nyingi mbele ya lango la AS Port ya Djibouti. Aya, sasa mpira ni goal kick. Goalkeeper pale Nasardini Abdi katoa pasi pale kwa mchezaji Yusuf Ali. Ali Yusuf Farada. Mpira umetoka nje, mpira hujatoka. Okay. Ahmed Mohamed. Ahmed anapewa mpira sasa. Ameshaotea zamani. Ahmed akicheza na Gabriel Dazi, watu ambao wanafahamiana sana katika safu ya ushambuliaji. Niliona ushirikiano wao wakati wanacheza na Maniema. Yeye anajiuliza, je, kweli alikuwa ameotea? Na wakati namuona alikuwa hajaotea, lakini Ahmed pasi ndefu kweli kweli, Tuona atafanya nini sasa huyo Gabriel. Gabriel apiga mpira ki goalkeeper amewahi na kudaka. David, hayo ndio nilikuwa nikizungumzia. Wakizubaa zubaa tu hawa wachezaji defense ya Kenya. Gabriel Dadzie pamoja na mwenzake huyu nimemuona Mohamed Ahmed. Itakuwa ni danger. Goalkeeper akiwa chini. Haya. Cheki hali ya mambo ilivyokuwa. Alikuwa hajaotea. Amewahi.
Le ballon est là-bas. Ils sont deux sur Pedro, d'accord?
Goalkeeper kawahi haraka haraka.
Mais quand il bascule, Pedro prend le gars sur le côté, toi tu avances pour couverture. Capitaine va venir derrière.
Kwa ni hatari katika lango la timu hii. Kasukumwa pale, anasema twende. Yupo hapa Frank Ndayisenga. Akamwambia hapana.
Mohamed, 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 15.
Ndio. Kashangaa.
Mohamed, seul.
Tidu. Sema hapana. Kona imeshapigwa tayari. Sasa inaonekana sasa za kutafuta mabao.
Substitution of Gor Mahia.
AS Port imejaribu kwa go imeshindwa, nafasi mbili za wazi zimepatikana. Lakini moja ikawa ni kuotea, nyingine kashindwa kuweka kimiani. Wellington Ochieng cheza vizuri pale. Yusuf Farada amefanyiwa faulo pale, alikuwa akitafuta mbinu za kufunga bao pale. Mwamuzi anakwenda kumwamsha. Mwamuzi wa mpambano huu Mnyarwanda, wote ni Wanyarwanda hawa. Tuone ukiangalia nani mwamuzi wa kwanza ni Uwikunda Samuel kutoka Rwanda. Cheza pale Wellington Ochieng. Haya, wanapata jinsi ya kuweza kutafuta bao pale. Arudishwa pale katikati, hatari katika lango, kazuiwa. Cheza vizuri pale,
C'est bon, c'est bon, Francky.
cheza vizuri sana huyu mchezaji
Gabi.
Elvis Ernest Wendo ndiye anakwenda kurusha, anamwachia mwenzake pale Ochieng. Haya, kwenda sasa, anaukimbia hajambo huyu Gabriel, toa pass pale, kosa ni kweli hakika. Mchezaji Mohamed Ahmed kachezewa vibaya kwa ushirikiano kama nilivyowaambia, kuna hawa wachezaji wawili Gabriel Dadzie pamoja na Mohamed Ahmed. Ona jinsi alivyotoa pasi kwake na akawekwa chini. Kwa hiyo ni free kick moja kwa moja, si mbali sana na lango la timu hii ya Gor Mahia. Kwa ufungaji namuona Gabriel Dadzie na Mohamed Ahmed. Pigwa pale goalkeeper na upanchi, mpira ambao umepigwa na Mohamed Ahmed, umeokolewa na walinzi wa timu hii ya Gor Mahia. Kwenda sasa, cheza pale Wellington, pasi ndefu, kasukumwa, ndio nakosa push Pasi kwa nafasi nzuri kwa timu hii ya Sports kuweza kuandika bao la kwanza. Cheza vibaya hapa. Ni Ibrahim Aden. Ibrahim chezewa rafu pale na Dickson Ambundo. Ni kikosi hiki kilichoko hapa mjini Rubavu. Haya, cheza pale huyu Dickson Ambundo uko chini pale mchezaji huyu Wellington Ochieng. Ochieng tu ni mambo ilivyokuwa, ni Mohamed Ahmed kufanyia makosa Ochieng, ndio anambia toa mguu wako.
À distance, les gars, là.
Samuel Onyango, dakika moja yaongeza.
Yaongezwa hapa kabla kipindi cha kwanza kumalizika, huku Onyango akijiandaa sasa kutafuta bahati ya kufunga bao la kwanza.
1 minute of additional time before the end of first half.
Pigwa lakini hamna, shindwa.
Gabriel, you are alone. Fastly, go fast.
Nasema bahati kwa sababu tangu wamejaribu lakini hawajafunga.
Go fast, fast, fast.
Najiuliza bahati kweli inawezekana au katika mchezo wa sometimes na bahati imo ndani. Pata nafasi kwa wakati timu inacheza vibaya wafunga, lakini maandalizi ndio mema. Cheza vizuri sana huyo. Oh. Pasi kule naokoa. Sport wameokoa hadi nje. Mohamed Buluhani Mohamed. Okay. Kipindi cha kwanza kimemalizika. Kipindi cha kwanza kimemalizika bila kufungana. Huyu ndio Samueli, mwamuzi wa mpambano wa leo. Bila Gor Mahia vile vile haijapata kitu. Kipindi cha mapumziko. Ya. Mchuano ambao ulikuwa wa wastani kwa kweli kati ya timu hizi mbili, timu moja kutoka Djibouti huko, nyingine ya Kenya. Takwimu zinaonyesha kwamba mpaka sasa hazijafungana timu hizo mbili, na shoti za kupigwa langoni zilikuwa mbili za AS Port, moja ya Gor Mahia.
We are good to go.
Mechi hii kimalizika tu basi Kemkem inaingia uwanjani na timu hii ya Maniema. Haya, kipindi cha pili tayari kimeshaanza. AS Port bila, Gor Mahia bila. Elvis akitoa pasi kwa mwenzake. Huyu ni Elvis Rona, cheza na Joakim Oluoch.
Yes, pass, pass. Don't rush. Don't rush. Pass. Don't worry. Let them enjoy.
Bado ana mpira wa vijana Samuel Onyango upande wa Kenya, Gor Mahia.
Yes, pass.
Wellington Ochieng, Elvis Rona ametumia mfumo wa watatu kule nyuma, alafu wachezaji wengine wakawajaza mle katikati upande wa Gor Mahia. Huyu ni Geoffrey Ochieng. Haya, shuti pale, goalkeeper na unyaka na Sardini Abdi. Shuti ambalo halikuwa la kutisha, lakini yake pale Mohamed Ahmed. Ahmed anarudishia mwenzake, cheza pale mpira na anaudaka vizuri sana David.
Moussa presse, Moussa presse, jusqu'à cette taille. Elle est haute, presse maintenant. Voilà, balle haute, voilà, merci.
Na Frank Ndayisenga, Ibrahim Aden na Ali Yusuf anajaribu kucheza. Geoffrey huyo mpira kwa kichwa hatari, lakini goalkeeper na udaka na papo hapo, lakini alikuwa ameshaotea huyu mchezaji wa Gor Mahia. Ndivyo ilivyo. Huyu mwamuzi msaidizi upande wa kulia kule Isa Masembe kutoka Uganda alikuwa ameshaona jinsi alivyootea, akawasema basi haiwezekani funge bao, haitakubalika kwa sababu alikaotea huyu mchezaji. Wellington weka kwa kifua pale. Haya, nafasi moja nzuri, lakini mpira umepaa juu ya lango kutoka nje. Mwenzake anamwambia bado ungenipa mimi nikonyeshe. Mabadiliko sasa yatafanywa hivi vipunde. Huyu ni Dennis Owalo ambaye ametaka kujaribu kupiga shuti counter attack ya timu hii ya AS Sports. Huyo ni mchezaji machachari Mohamed Ahmed anamimina pale, hatari lakini nje. Walikuwa wameteremka vizuri hao.
Wameshuka vizuri wakitafuta bao.
Substitution of Gor Mahia FC number 13, Hashim Sempala is replaced by number 10, Kenneth Muguna.
Gabriel Dadzi sasa kwa ameruka, lakini ikatoa mpira nje. Amondi anaingia kuchukua nafasi ya Onyango Samuel namba 3.
Replaced by number 11, Boniface.
Ronak kwake Ronak Tek. Ronald tena pale katikati. Haya, anapanda huyo akiwa ni Kenneth ambaye ametoa pasi, shuka pale Geoffrey.
Engage the box! Get the box!
Geoffrey anaumimina pale, hatari katika lango, goalkeeper anaunyaka. Safi kabisa. Hey, Nasardini Abdi Aptidoni huyo kwa kazi nzuri ambayo imechezwa imefanywa na Geoffrey Ochieng. Naona kazi nzuri ambayo imekuwa ameifanya hivi punde. Piga kwa kichwa goalkeeper kaunyaka, kambabatiza kidogo, lakini hatimaye hakuachia alipoweka mpira chini.
Guys, go, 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 go. Wendo, Wendo, go. Wendo, Geoffrey.
Mpira unakurushwa, hatari, goalkeeper amedoka tena Nasardini. Katika kundi hili bado kazi nzito. Timu hii ya Djibouti inaonekana kuwa timu nzuri, hata wakifungwa labda mambo yakitokea itakuwa imefanya kazi, kwa sababu Wakenya wanajaribu kulisakama lango hususan katika kipindi hiki cha pili.
Get up, get up. Ref, ref.
Kinteng
And go, and go, and go, and go, and go.
Ochieng panda tena, Dennis Owalo, Dennis shusha kule, piga kwa kichwa, hatari katika goal! Hatimaye Gor Mahia imefanikiwa kupata bao kupitia mchezaji wao ambaye ameingia hivi punde tu, Boniface Omondi.
That was the first goal scored by number 11, Boniface Omondi, and now it's 1 goal to nil.
Omondi Boniface ndiye kawainua mashabiki wa timu yake ya Gor Mahia baada ya kazi nzito ambayo imefanywa hapa, wakitafuta magoli chini juu chini. Amejaribu kubadili. Huyo ndio Boniface Omondi, amecheza kweli kweli, lakini timu hii ya AS Port pia wamejitahidi kuzuia, lakini wale wao wamekaa nyuma sana. Unapokaa nyuma sana kuleta makosa, ndio kwa kazi nzuri ambayo imefanywa na wachezaji hawa wa Kenya, hususan hawa ambao wameingia katika kipindi cha pili. Ndio bao moja sasa. Gor Mahia basi wanaonyang'anya sasa. Haya, counter attack huyo Geoffrey Ochieng anakwenda. Ochieng bado na mpira,
Why?
cheza mwenzake Dickson Ambundo,
Why?
Dennis Owalo, Dennis
Put the Eric. Eric's available. Eric, he run again.
Kenneth Muguna,
He can't see.
mwachie pale mwenzake Dickson Ambundo.
Get the box! Get the box!
Mpira umetoka nje, kutoka ni goal corner. Corner kick. Mfungaji wa bao amecheza vizuri kwa kichwa tena, lakini hadi nje. Wamepoteza nafasi hiyo kile pamoja na Kenneth Muguna ambao ni kiungo na mwenzake Boniface Omondi, lakini wale ambao wameingia, Boniface Omondi amekwenda kwenye mashambulizi, nafasi kama hii inapatikana lakini hamna.
Get the box! Get the box!
Huyo Omondi ambaye ameingia katika kipindi cha pili na ndiye amefunga bao, ameongeza safu ya ushambuliaji akapumzisha kiungo. Timu hii kutoka Djibouti imechoka, imeanza kuchoka kwa sababu haionyeshi kiwango kizuri, kama hata langoni hawafiki kule kwa David.
Kenneth, you stay. Kenneth, stay. Kenneth, stay. Wendo is gone. You get in partner.
Aha, hayo anashuka sasa kwa mara nyingine, mimina pale, hatari. Bado anao shoti kali, goalkeeper anaunyaka pale na anaondosha ni Nasardini Abdi. Anajaribu kulisakama sana goli la huyu mlinda mlango wa AS Port.
Test the keeper. No.
Unaona jinsi alivyofanya pale na kuweza kuweka mpira okay.
Test the keeper.
Shautea okay, kule nje na kona hii kuzaa matunda. Sasa itakuwa ni free, itakuwa ni goal kick.
Mabadiliko yanafanywa sasa. Ibrahim Mohamed anaingia, Ahmed Yusuf anapumzishwa.
Substitution of AS Port, number 10, Ahmed Yusuf Omar.
Tuone cheza pale Boniface Omondi, Wellington Ochieng. Aha, vizuri sana wanaonana. Shoti kali pale nje. Inaonyesha kwamba Gor Mahia wamejijenga kwa kweli. Sasa hivi wenzao wanaanza kuchoka. Timu ya ndio uwezo walionao. Achia kombora Boniface pale. Cheza vizuri sana pale. Huyo ni Kenneth Muguna. Shoot, lakini kucheza vizuri ipasavyo. Eric Ombija. Cheza pale Boniface. Boni pamoja na Kenneth Muguna. Tuone atafanya nini Boni. Mpira umetoka nje, utakuwa ni kona. Ndio kipindi hiki cha pili timu ya Gor Mahia iko juu. Inaonekana kuwa juu zaidi ya timu hii ya Association Sportive de Port ya Djibouti. Mabadiliko yanafanywa, mabadiliko mengine yanafanywa. Mohamed Fuad Mohamed anaingia, anachukua nafasi ya Burek Break.
Substitution of AS Port, number 20, Bullet Saleh Bullet, replaced by
Kadi tayari imetolewa kwa mchezaji Gabriel Kachoka, kaamua kumweka kitu pale. Haya, ndiye mchezaji huyo Gabriel Badzi, ni Dadzi.
Thereafter, we'll be watching the second match, KMKM versus IS Maniema Union.
Daji. Okay, anawahi kwenda vizuri sana, tafuta mbinu, mpira mimino kule, hatari katika goli. Pigwa, lakini jamaa kaweka vibaya. Dickson Ambundo amelenga vibaya, mpira ukawa umetoka nje. Aha. Mpira unachezwa kule kwa goli hajaotea. Huyu ni Ibrahim Aden. Afisa amejibu pale. Haya, nafasi nyingine inapatikana nzuri, shot lakini hamna, bado anao. Haya, watafuta bao. Gol! Bao la pili la Gor Mahia. Safi kabisa hapa, Gor Mahia ikiongoza mabao mawili yanaipeleka moja kwa moja kwenye hatua ya robo fainali.
That's the second goal of Gor Mahia, scored by number 8, Dennis Owalo, and now it's 2 goals to nil.
Ndivyo ilivyo. Mchezaji Dennis Owalo fanya kazi kweli kweli, amejaribu kufanya mashambulizi mengi ya hapa na pale na kuonyesha mchoko upande wa timu hii ya Djibouti katika kipindi hiki hasa cha pili cha mchezo.
To nil. Thereafter, we'll be having the second match of today, KMKM versus IS Maniema Union.
Wamejizatiti. Haya, wanaonyesha jinsi mambo yalivyokuwa. Kaamka lakini ikatafuta mbinu zozote zile, kaweka kimiani mpira. Dennis Owalo basi, cheki hali ilivyofanyika sasa hivi, dakika za mwisho mwisho, yani ndivyo ilivyo. Haya, hali ilivyokuwa basi, kipenge cha mwisho kimepulizwa,
I do invite both coaches and
hali ndivyo imemalizika. AS Port bila, Gor Mahia mawili. Mwisho wa mpambano ambao umekuwa kusisimua hasa kipindi cha pili pale timu ya Gor Mahia imekuja juu. Kwa kifupi, yani takwimu zinaonyesha kwamba AS Port imekandikwa 2-0 na timu hii ya Gor Mahia kutoka Kenya. Shot on target zimepatikana mbili za Association Sportive du Port ya Djibouti, imepata shot moja, wakati wenzao Gor Mahia imepata 11 shot of target. Na kumiliki mpira uwanjani AS Port imemiliki kwa asilimia 42, Gor Mahia ikamiliki kwa asilimia 58 kwa jumla. Ndivyo ilivyokuwa katika mpambano huu.